Na mtazamaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, hii ni Kudzacha na sasa tumeingia katika mduara wa Maliwaza. Mtazamaji, hii leo mada ni moto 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 kama pasi ya makaa, sijui kama unaikumbuka. Wale ambao wamezaliwa katika generation hii ama ambao wamezaliwa katika wakati ambapo rais aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta yuko madarakani, sidhani kama wanaifahamu pasi hiyo. Lakini mtazamaji, hayo mbali, tunazungumzia hii leo, je, ndoa inaweza kuwa na laana? Ndoa inaweza kuwa na laana? Lakini ndoa mbona iwe na laana? Mimi najiuliza, hata nilivyoona hiyo mada ama tulivyokuwa tukiichambua hiyo mada hapo awali, ndoa ni kitu ambacho kwa idadi kubwa ndio wapo wale ambao wanakwenda katika kuidhinisha ndoa yao upande wa serikali, lakini ndoa nyingi zaidi ama idadi kubwa ya ndoa ambazo zinafanyika humu nchini na hata ulimwenguni zinafanyika mbele ya viongozi wa kidini. Kama ni Waislamu watakwenda hivyo, na kama ni wale ambao ni Wakristo watakwenda makanisani. Unaona, kwa hivyo ni kitu ambacho kinafanyika chini ya watu ambao ni wa kidini, viongozi ambao ni wa kidini, viongozi ambao wanatubariki sisi katika siku zetu za maisha zote ambazo tunaishi hapa duniani. Kwa hivyo siamini kama ndoa itakuwa ni yenye laana, na inafikaje mpaka tunaanza kujiuliza ndoa inakuwa ni yenye laana ama ni watu ndio wanafanya ndoa inakuwa kama hiyo, licha ya kuwa kwamba wale ambao wanaoidhinisha ndoa hizi kubwa ama nyingi ya ndoa hizi zinaidhinishwa na viongozi wa kidini. Je, ndoa inaweza kuwa na laana? Mimi nasema kwamba ndoa haiwezi kuwa ya laana siku hizi. Sisi tu binadamu wenyewe ambao siku hizi sijui tumebadilika, tumekuwa vipi, lakini mimi nasema siku zote tu mimi ni timu ile fanya kazi, jiwekee pesa zako, safiri. Hayo mengine ya ndoa yatakupata mbele mbele. Wewe fanya kazi uwezavyo, fanya biashara uwezavyo, jiwekee pesa zako za kutosha, safiri kila siku. Wewe uko nje, uko huku, uko yani wazunguka tu kama vile Kamcha anavyofanya kwa sasa hivi, yuko katika kaunti ya Mombasa mama. Mama, hebu kwanza shikamoo.
Marhaba.
Za siku.
Nashukuru kuntoroka.
Nimerudi. Mtoto mpotevu, asante.
Karibu.
Namuona mambo pia.
Naam.
Aha.
Jinsi alivyotoka tulikuwa tunakusanganya pale na mama. Kwa hivyo tulikuwa tukaona kusema kwa dada.
Nimenenepa, nimekuwa mweupe.
Amerejea. Minofu zimeshakula, ameamua kuja.
Ndio hivyo tena. Wanasema watu siku zote tunaona kwamba huko kwingine ni kuzuri. Tukifika huko tunaona kumbe hata si kuzuri. Afadhali turudi huku kwetu tukanyunyuzie maji kuwe kuzuri.
Tuko nyumbani. Ni kweli.
Ehe.
Lakini karibu nyumbani.
Asante sana.
Tulikuwa tunakupweza sana. Naam.
Mambo, wewe katika mambo ya ndoa unayaaminia ama wewe ni kama mimi tusafiri kwa sana?
Sasa,
lakini kabla hujanijibu, wacha mama atuambie. Mama, hiyo miaka ya awali na miaka ya sasa, mambo ya ndoa unayaonaje?
Mambo ya ndoa ni mazuri. Ndoa haina tatizo. Ni kama vile umesema, sisi binadamu ndio wenye matatizo, lakini ndoa ni ndoa na iko vile vile ni ndoa. Sisi ndio tunataka kuipeleka njia ingine isiyokuwa ya ndoa, ndio kukawa na hizo wasikia ndoa za laana.
Ukisema hivyo zinamaanisha nini? Kwa hivyo hii ndoa ya laana ni sisi ndio tunaileta?
Ni sisi tunaileta kwa sababu ndoa ya laana sio lazima muwe mmefunga ndoa tuwe na mume wako ndio kuwe na laana, bali zile vitendo mnafanya. Wengi wa kizazi cha sasa, kama vile umesema, zamani ulikuwa unajua kabla sijakwenda kwenye ndoa lazima niheshimu wazazi wangu, lazima nitake baraka kwa wazazi wangu, lazima nitake baraka kwa shangazi na mjomba. Ndio ilikuwa watu muhimu, na nyanya pia. Na majirani wale walikuwa wazuri wazuri wa kukupatia advice, ndio ukienda nyumbani kwako ndoa iwe imara na isiwe na mambo madogo madogo yasiyokuwa na thamani. Kwa hivyo ndoa za sasa zina mitihani, zina mtikiso wa kila aina. Kwa mfano, wewe ukikutana na kijana ama nani akwambie tu nioe, wewe uko tayari mbele mbele tu ataka kuolewa.
Si amesema?
Ngoja, kusema si neno, vitendo ndio neno. Ajarudi nyuma kwenda kuwahisi wazazi wake. Mzazi wako ameona dunia mbele yako, ameona jua mbele yako, kwa vile na hakuna mzazi ule anayetaka mtoto wa kike apotee ama wa kiume apotee. Mzazi kila leo anapenda watoto wake wawe sawa, wawe wako timamu kabisa. Kwa hivyo wewe ndoa hii unakwenda kujitumbukiza, wazazi hawajui, mashangazi hawajui, majirani hawajui, wanajua dakika mwisho mwisho.
Dakika ya mwisho mwisho, karibu firimbi italia, boli liache kudunda, ndio wewe uko haraka haraka atakavalishwe pete, anti basi tengeza hiyo bahueni ikae vizuri. Hujapata radhi za wazazi.
Mama wewe hujapendwa yale mapenzi mpaka unachanganyikiwa, unasahau hizo taratibu zote.
Kwanza yenyu si mapenzi, ni kudanganyana. Enzi zetu ndio ilikuwa mapenzi, manake ulikuwa wo Zainab utafanya hata nicheke msichana wangu. Nakwambia hivi, ndoa za zamani ndio kulikuwa mapenzi hapo. Ndoa za sasa ni kupita njia. We uwe tu na sifa, o Zainab aliolewa na Abdalla mambo, o Zainab aliolewa na nani, o Fadhili alioa nani, o sijui. Hiyo ni mambo upuzi. Nyinyi mwenda si mapenzi, ni kushindana na penzi. Kwa sababu Zainab, ukiangalia ndoa za zamani si kama sasa. Za zamani zilikuwa ni ndoa utavumilia, kuwe na dhiki, utapatiwa advice na mashangazi na wajomba wale uko nao wakuelekeze vile utakwenda. Wewe unasikia mpaka watu wakifa ni mume ule ule mmoja alikuoa miaka 90, kama umefika huko miaka 70, 50, 60, bado mpenzi wako ni ule ule aliyokuoa, ndio mamalizana naye ya mwisho.
Amekuroga huyo.
Ehe, wa sasa wiki ijakwisha ashakwenda kumtafuta mambo yuko wapi, na ashasahau kama aliolewa. Kwa hivyo ndio laana nyingi zapatikana pale. Alafu na wazazi wa sasa pia ndio wanazidisha laana zikawa nyingi kwa watoto. Wewe kwa mfano, nyumba za sasa maisha ni magumu, maisha ni matatizo. Wengine wanakaa chumba kimoja na kidogo cha watoto basi. Utapata mama akija kumwangalia msichana wake wakati anajifungua kisasa, haujui hapa huko panatakana pawe na mpaka, kwa sababu ule ni mkwe wako. Hutakani wewe mkwe wako akiingia akukuta umetundika mguu, akukuta umeshika remote.
Mambo.com mama.
.com gani? Sasa ndio laana zapatikana pale Zainab. Wewe utavaa zaitwaje zile suruali zenu za kufika hapa?
Booty shorts.
Ati zaitwaje? Msikilizaji hajasikia vizuri, hebu ziite vizuri wasikie wale wanatuangalia.
Mama, siku hizi mambo ya kidijitali, hakuna utashinda na makanga, umefunga leso.
Aya, twende hivyo. Sasa ukishapita pale, mkwe wako yuko ashakuona, ana meza mate, kwa sababu macho hayana pasia na roho ni ile ile, matamanio yako pale. Unapata pale pale mzee wako ashaanza biashara na msichana wako pale, kuna ndoa? Hakuna laana pale. Msichana wangu ukiangalia, itakuwaje mume wako ambebeshe mamako mimba, azae na mume wako? Hapo iko nini? Mjazie tu mwenyewe.
Laana.
Pana laana. Umekuja vizuri kabisa, pamekuja laana. Ndio laana patikana pale, kwa sababu hatupitii mchakato ule ambao unaleta tofauti. Wewe mama hukiwa vile unajua vile utakaa na mtoto wako. Zamani wewe ulikuwa ukijifungua tu, ushajifungua, ufiki kwako, unapelekwa kwa wazazi wako.
Sasa si nilishatoka huko mimi, nishakuwa majukumu ya mtu mwingine.
Ukakae mzazi wako akukande, akumasaji, upikiwe supu, upikiwe uji, upate afya, mpaka mume wako akija akikuangalia ona kweli huyu ni ule Zainab nizaa, tena umezidi urembo kwa sababu umetunzwa.
Lakini kipindi hicho chote yofanya nini? Mimi niko nyumbani, yeye yuko nyumbani peke yake. Huoni kama
Yuko peke yake. Basi zamani waona wewe ukiwa nyumbani umepelekwa ukachungwe kwa sababu umetoka kujifungua, mzee wako huwa kama pembe yako, akitoka kazini naye pale yuaja yuala arudi kwake kulala.
Nenda lala nyumbani.
Waona time ya kuwa na wazazi, dada zako zinakuwa ni limit sasa. Lakini kukiwa nyumbani kwenyu chumba kimoja, hata dadako amchukua mume wako, wacha dadako, hata mfanyikazi amchukua mume wako. Sasa ndio unaona laana zinapatikana wapi? Zinapatikana hapo, kwa sababu hakuna vile utazuia hawa watu wawili wasikwaruzane ama wakutane, na labda mama umbo lake ni tofauti na la mtoto, na labda mtoto haandai vile mama anaandaa, kwa sababu wazazi wa zamani wana makini, wakikuandalia chai ni chai kweli.
Mama anavyoandaa.
Hizi chai zenyu mwapika refu kama kamisi.
Kamisi ziko kweli mama, wewe naona utakosea.
Zipo, zipo. Sasa waona nyinyi hamjui nguo za stara, wataka uvae nguo ukikaa hapa waonekana mwili wote mzima.
Zilikwisha. Joto hili lote uvae nguo zote hizo kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu ya stara. Wewe ushaolewa na mambo, hizi nguo za kioo wavaa za nini?
Kuna joto, mambo yamebadilika siku hizi.
Watafuta nini huko nje? Ati kuna joto?
Jua likiwaka la waka kweli. Sasa wewe pia umejijaza nguo tu.
Sasa hilo joto kutana na Okinyo.
Mambo.
Akutoa hilo joto. Na labda huyo Okinyo wewe una dadako hapo ashamuona na unamjua vile machachari.
Yule.
Akipita ashakushikilia bega.
Utamtafutia miwani ambao.
Hujakaa vizuri, wafagia na unaelewa tu kufagia kwenyewe ndiko huko. Bara akwambia njoo kidogo, dadako mgonjwa. Tena tutaifanya siri. Hakuna siri, ni laana hizo. Kwa hivyo mavazi, mwelekeo, kuandaa, kukaa na mume wako kinidhamu, hiyo ndio yaleta ndoa kamili. Sio ndoa pale huwezi ipata ndoa yenye laana. Na tena pia mara nyingi unatakikana ukiwa kwenye ndoa unapatia wazazi wako heshima na wazazi wako wawe mbele. Wengine wasa hata mama akikataa, hata baba akikataa, naolewa. Wewe kama si wewe ungetoka wapi? Ungeolewa na nani?
Lakini sasa kwa nini mama na baba wakatae wakati pia wao wana maisha yao na mimi pia nikatafutia yangu?
Wana ngoja nikwambie, unaweza kaa mamako ana akili zaidi kukuliko kulingana na miaka yako na yake, na yeye amepitia pakubwa, amepitia mbali. Wewe ukae tu umlete kijana machachari machachari, kuna Okinyo, kuna zaidi ya kina Okinyo. Kama huyu kijana wetu uko mbele hapa kwa kamera, makamu hayo apige picha vizuri, aletwe ndani ya nyumba. Ataanza maid, atoke kwa maid aje kwa dada, atoke kwa dada aje kwa mama, atoke kwa mama ende mpaka kwa shangazi. Maana wenyewe ndio wamejituma, wamejialika. Mimi hutanivalia nguo kama hiyo ya kuonesha mwili mzima upitie hapa ni nyamaze. Makosa ni ya nani? Si nyinyi ndio mmeita laana? Kwa hivyo Zainab, nataka ndio kizazi cha sasa ni kweli, nendeni vile mwenda, lakini msisahau mila na msisahau kuheshimu wazazi na msisahau mawaidha ya wazazi ni muhimu na ni bora katika ndoa.
Mawaidha ya wazazi na walezi ni muhimu katika ndoa. Mama, lakini tutakubali kwamba tukubaliane tu kwamba mambo yanabadilika. Sasa hivi tuko mwaka wa 2023. Nyinyi mlikuwa miaka ya 90 na hata simu peke yake mlikuwa hamna. Simu hii mobile phone mlikuwa hamna.
Hatuna, ni kweli. Na
Ilikuwa ni kupeleka barua.
sasa wewe
Hata kumtumia mtu pesa lazima umpelekee. Sasa mambo yamebadilika.
Sijakataa, yana urahisi.
Mimi kwa mfano tumeoana tunaishi Nairobi ama tuseme tuishi pengine tumeoana tumeenda kuishi zetu tuseme kwa mfano nchi jirani. Sasa mimi hata nimtumie tikiti mama aje, nitoke kwetu, nitoke kwangu, niende nyumbani, niende nikakae kwa sababu nimejifungua. Si rahisi kama mtu aje tukae pale tukiwa sote pale pamoja na mume wangu pia namwangalia. Manake kwa mfano miezi 6 nimeenda. Mambo ni kama haya. Mambo ni mengi, wenyewe wanakuambia masaa ni machache, umemwacha mambo peke yake. Mambo hizi ndoa zina laana ama imefika wakati haya mambo ya ndoa watu
Bila
tuyaoshe mikono tuachane nayo tuishi tu?
Zainab.
Naam.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati ambapo unataka kujenga nyumba, kuna kitu inaitwa msingi. Lazima uweke msingi dhabiti ili ile nyumba ipate nguvu. Hii msingi itakuja kushika ile nyumba ipate nguvu, isije ikayumbishwa na upepo ama isije ikaanguka baadaye. Ukweli au urongo?
Naam.
Sasa katika ndoa, kabla uoe, wajua sisi siku hizi tunasema kwamba mambo yamepitwa na wakati, jinsi unavyosema. Kumbuka Waswahili wanasema kwamba msahau mila ni mtumwa.
Ni mtumwa.
Zainabu, sasa hivi ulikotoka, ulikozaliwa, nakwambia ukweli, hata wale mababu zako ambao wewe haukuwaona wa kitambo, wa karne karne, wa kitambo mno mno, sasa hivi nakwambia kwamba zile chembe chembe zao kama inaweza ikafukuliwa alafu ikuje ipimwe na yako, inapatikana kwamba Zainabu atoka katika hii familia, atoka katika hichi kizazi, hata kama ni kizazi cha 4 iliyopita, hata kama ni ngapi iliyopita, itakuja kupatikana hivyo. Na kuna kitu walitamka Ya kwamba mimi katika kizazi changu hichi na kile hisitendeke. Wewe utasema kwamba alishakufa, hii imeenda hivyo, na kwamba itakufuata. Na ukienda kinyume nacho itakuramba. Sasa ile kitu ambacho inatakikana watu wafanye, kuna kuharibu vitu vingine walivyoweka. Utaharibu vipi? Ndio maana yake watu wanaambiwa ya kwamba mwegemee katika Mungu. Na sio ile katika Mungu ya kwamba unaegemea katika Mungu kwenda kwamba mtanizika. Nikifa serikali itanizika. Usiende kwa kanisa, usiende msikitini, ni kwa madhumuni ya kuzikwa. Wewe nenda kwa kanisa ya kwamba, maana kanisa pia ni kizazi kivyake. Ukienda katika kanisa pale, wale watakuwa na uwezo ya kubadilisha yale na kukataa zile. Kuna zingine watakataa na kuna zingine haiwezekani hata kanisa inakubaliana nao. Sasa hivi katika kila jamii utakuja kupata kwamba, utapata kwamba wanawake, wasichana wanasoma hadi vyuo vikuu, wana kazi nzuri, lakini hawaolewi.
Kwani ilikuwa tusome alafu tuende tukaolewe?
Taratibu. Taratibu. Hakuna mtoto wa kike ambaye afurahi ndoa. Ndoa inaleta
Zainabu,
Huu utafiti wako umeufanya wapi? Huu utafiti wa kusema ati hakuna bwana mtoto wa kike ambaye afurahii ndoa.
ati tulisoma tuje tukuolewa.
Mimi nilisema nifanye kazi bana, niwe na pesa zangu.
ndio manake inafika mahali sasa wewe na pasta uko hivi, sako kwa bako. Anakwambia leta hii, wewe huu mwaka ni yako, unaolewa. Utaleta hadi mshahara yako yote, utaenda hadi kwa banku uchukue loan, manake sasa umeona kwamba mimi naolewa. Sasa unaifukuza mbio kwa mbio ya kwamba mimi lazima niolewe.
Kisa na maana.
Samahani, ndoa ina heshima. Mwanamke bila mwanaume hajakamilika. Walai nakwambia, mwanamume bila mwanamke hajakamilika.
Mwanamume nadhani, mwanamke
Lazima hata mwanzo kwa mwanamke ni sana.
Ni sana, ni kweli sana.
Ni sana. Lazima uitwe. Maana hata Biblia ikaja ikasema ya kwamba itafika wakati ambapo hata wanawake zaidi ya 7 watataka tu kuitanwa.
bado hatujafika huko. Na sioni kama tutafika.
Alikudanganya nani? Mama yangu.
Zainabu
Bado sana.
Zainabu, unajua kitambo kuoa mtoto wa kike ilikuwa
ni shangwe
kutoa jasho kwa meno. Manake ulikuwa ukienda ya kwamba mwanzo kumuona tu hivi noma, balaa bin balaa. Lakini siku hizi hata utapata yeye mwenyewe atakuandikia ujumbe mfupi.
Sasa si kama siku hizi wanaume wenyewe hata hawana
Yeye mwenyewe. Mambo yamebadilika.
ndio mambo yamebadilika.
Hawajui ya kwamba ni wapi tulitelezea, ni wapi tulikosea. Ni pale pale nakwambia kwamba kuna laana ambazo zinakula watu chini kwa chini, wewe haujui. Utaolewa hapa, ukienda hapo unasema kwamba Mungu asante nimeolewa. Wewe unadhani kwamba umeolewa utaka kuiondoa, nakwambia kwamba miezi miwili, mwaka, umeona wangapi wanaolewa na harusi kubwa inatangazwa kwa maruninga, inatangazwa wapi na wapi, watu wanakuja wanakula, baada ya mwezi mmoja tungewezana. Sio hivyo. Kuna kitu inawakula ambapo lazima ujue ni nini. Ndio maana yake zamani kabla mtoto wa kike kuolewa ilikuwa ni lazima mnakaa chini pale njandoni, utafunzwa na wazee ya kwamba binti yangu nenda kuolewa, utaenda kuolewa mahali fulani. Jamani, sisi tuko hivi na hivi, hivi na hivi, mwanaume vile vile. Sasa unapokuja kupata kwamba ndoa ya zamani ilikuwa ni vigumu sana upate kwamba mwanamke amepewa talaka, ilikuwa ni vigumu sana, ama kupigana ilikuwa ni
ama kupigana ilikuwa ni
Walikuwa wanapigwa
vigumu sana.
history.
lakini hawasemi, wananyamaza tu.
Wapi? Hapo kupigwa ilikuwa ni raha. Mwanamke haja kama hajapigwa anasema kwamba nimekaa sijapigwa, jamani mbona sijapigwa?
Iko mpaka leo Zainab, iko mpaka leo.
Jaribu saizi.
Unaambia mke humpigi kwa ngumi, wampiga kwa kanga.
Kwa kanga yake. Sio kwa ngumi, sio kwa makozi.
Ehe, si kwa ngumi, si kwa kuwaruzana. Na tena nani mambo amekuja na njia nzuri ya kusema ya kwamba ndoa, mtu anatamani kuolewa na watu hawaichukulii kwa uzito. Jambo la kwanza, nyinyi Zainab, hamujui muko mila gani, hamujui muko kabla gani, hamujui mwenda wapi. Nikisema hivyo, nyinyi mwapelekwa na hawa rangi nyeupe, vile wanavyokwenda, vile wanatembea bila sidiria, nyonyo ziko nje, nyinyi mwataka kufata hao. Unaona, nyinyi mwataka mfate hii mitandao ya dijitali. Ukiona mtu amevaa zile skati za pleat zimefika hapa, kavaa stocking mpaka hapa, nyinyi ndivyo mwataka. Hii hakuna kwa mila ya Kiafrika, Afrika mzima hakuna.
Mambo ndio yanavyoenda.
Hamna.
Lakini nyinyi mumepotozwa na kuiga ugaibuni.
Mambo yenyu yote mmepeleka ugaibuni. Hata mamako akikuongelesha Zainab, ya huu mama naye anikera, anazidi, na unangoja ukaolewe ndoa yako iwe bila nini ya laana? Lazima, kwa sababu ule mama anasononeka ndani. Ah, mama I'm late, tutaonana na wewe ni saa ingine nitatafuta nafasi uje. Unajuaje kama utamkuta huyo mama hai? Ama unajuaje? Ndio tena ndoa zenyu zinalana kwa sababu ya hivi. Usipomsikiza mzazi wako utalipa hapa hapa duniani. Usipojua namna kupeleka wazazi wako, watu wasema ndoa ni mimi na mume wangu peke yake na pasta, hata mama atakaa. Wewe ulitoka wapi? Kila ukikaa angalia tumbo lako vile linatoshana, jiulize, mimi nilitoshea tumboni la ule mama akanitunza mimi Zainabu, nikawa nachukua kio hivi ngijiangalia, ngasema hapo Zainabu. Alafu huyo huyo mama alikuwa halali juu yako, huyo huyo baba alikuwa saa yote ya kukimbiza hospitali wapi. Alafu wewe hatu wataka kuolewa na Abdalla, nyinyi dijitali. Mwingine hata waja mama ukija kutembea, niliolewa. Vipi uliolewa kivipi? Tulisikizana na Abdalla tukaona tutakuja kukusumbua we na baba, tukaenda hoteli moja hapa karibu tukaoana.
Tukaenda kwa
Hakwendi hivyo Zainab. Utamfanya ule mama asikitike maisha yake yote. Ndio unaona mnaweza wana, unasikia watu wengine wanakuambia rudi kwenyu, nimekupa talaka, hauzai. Haujui ni nini, mwenda mahospitali mwapimwa mko sawa, kwa nini hamuzai? Laana ya wale wazazi peke yake, laana ya wale wazazi. Jiulize kwa nini Mungu aliwapatia wazazi daraja kubwa, akakwambia wazazi wenyu ndio Mungu wenyu wa pili. Vitabu vilikuwa wajinga. Mwenyezi Mungu akisema hivyo alikuwa elewi ni nini anasema, kwa sababu anajua vile wewe unavyobeba, unavyokwenda kulia wakati ukienda kuzaa. Mambo ni mawili, upoteze maisha yako ama upoteze mtoto eh?
mama, unavyosema ni kweli, lakini unajua saa zingine maisha sasa yamekuwa magumu.
Magumu.
Kila siku uchumi, mara sijui kuna tunatozwa hii, tunatozwa hii, tunatozwa.
Yakiwa magumu
Sasa hatutaki ile sherehe kubwa, pengine tukaamua tu tufanye mambo yetu.
nyinyi kizazi cha sasa Zainab, sasa hapo umekaranga, hapo umekaranga jua na lenyewe ni joto. Kwa sababu ya hivi nyinyi harusi ndogo ni
Pengine tu kwa hoteli tu hapo wachache.
harusi ndogo nyinyi dijitali.
Nikikwambia wewe utaalika mtaa mzima huko nyumbani, yolewa Zainab, kila mtu sijui nyanyake nani, shangazi yake nani, na gharama sasa unaona vile maisha yako.
Lakini
Sasa si afadhali tu tufanye kidogo, alafu tutakuja tukuone baadaye.
Zainab, ngoja nikwambie.
Na ikiwa bahati mbaya ukipiga simu useme oh, nilikuwa nataka nije, naomba mama, unajua saa hizi siishi peke yangu tena. Wewe chukulia tu hivyo.
Zainab, ngoja uniambie, si unaona nyinyi ndio mnapalilia laana, kwa sababu utaolewaje bila mamako kuridhia? Hiyo itakuwa ndoa ni laana tu. Ndio unapata inafika pahali mwanaume anaenda nje, aitwe baba huko nje, na wewe uko naye hapa au jui lolote. Kwa sababu ya nini? Aona nimekuwa twenda miaka 5 Zainab hajazaa, na kule naye kwa presha, kwa sababu wewe hukuja na njia nzuri, uletwe ile njia ya juujuu, mkaoana, wale wazazi hawana thamani.
Ya mama, ukisema njia nzuri sasa unatutatiza, kwani kwenda hivi si njia nzuri?
Kwenda hivyo sio njia nzuri, haistahili, hata dini haikubali. Hata ningependa bosi wangu Fadhili siku ingine atutafutie mwalimu aje hapa na atutafutie pasta aje afanunue vizuri, maana nyinyi dharau yenyu ni ile ile. Wazazi wakiongea hapo, ukiona mama Maliwaza anaongea wasema tu potelea mbali, mimi nitakwenda kufanya. Walete hawa walimu anga utuchanue. Wewe jiulize, shirika kama hili kubwa kabisa Zainab, unawekwa hapo unalipwa kwa sababu wanajua umuhimu, kwa sababu sisi hapa ni ambasada, unaona, wa kusukuma ile gurudumu la familia kuwa pamoja na kujuza kizazi cha sasa kinakwenda vipi na kinakwenda wapi na kizazi cha sasa kinafanya nini. Wakati tukisaidia hawa maustadhi mawalimu kuleta familia pamoja, tumefanya jambo lizuri hata kwa Mungu. Shirika pia lapata baraka, unaona, na si pia twapata riziki. Kwa hivyo hatuwezi kuwa ni kiolelaolela.
Mimi nasema punguzeni speed governor yenu. Ehe. Muheshimu wazazi, mujue namna ya kuishi na waume zenyu, waume zenyu pia wajue kuishi na wake zao, wajue tukipitisha hapa hii ni limit ingine. Unampata mwingine amekuoa kabisa, akwambii chochote, wewe watembea uchi tu, wavaa vituko zako tu. Siku ile mwenda kwa mzazi akwambia, Zainab, sijui utatafuta nguo refu refu kidogo twende. Mbona hajakwambia mbeleni? Mbona hajakwambia? Kwa nini wewe ukienda kwao ndio anataka uvae nguo refu, ama akija kwenyu ndio wewe uvae kibibi?
Si
Mbona kuachili tu hizo nguo zako ndogo we uje nazo?
najua kwenye nini mke na nyumbani kule watu hawaelewi, lakini mkiwa mjini mambo ni kama hayo. Mwenyewe akikuona umevaa hivyo mwenyewe yafurahi tu, anasema uwe napata bonge bonge la mke.
Hawa afurahi nini? Na hata anaweza chukuliwa ng'aa, ukachukuliwa akabaki hapo.
Wakuchukuliwa mama ni wakuchukuliwa tu, na wakubaki ni wakubaki.
Dadangu,
Mambo
Kuchukuliwa na tabia.
naam.
Mama anasema kwamba tumepotoka, tufuate zile taratibu, twende tukaposwe, tufuatilizie mama, wazazi waende wajue, waangalie ile familia inakaaje.
Wafurahi.
Ndo sasa Zainabu waambiwe, ile familia tumeiangalia kwao si wachawi, ama ile familia tumeiangalia unamwamini sana Mwenyezi Mungu.
Yes.
Zainab ni sawa, waweza siku hizi sisi, lakini ni vile tu Nairobi, unajua tena tukianza tena mambo ya kuchangisha, nataka kufanya harusi.
Si mambo na kucha, si lazima uwe na milioni 20, bilioni 1, ama hela nyingi, dhahabu, hiyo ndio itachunga mwanamke ama kuchunga ndoa. La hasha. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kila sherehe ina maana yake, na ni kitu ambacho watu huwa hawajui. Ukiona
Hii harusi huwa ni maana yake ni kula tu.
harusi ina maana yake kubwa kubwa.
Watu waje wale.
Sasa inafaa watu wakae wakijua ya kwamba kwa nini sherehe fulani inafanywa. Mimi mwenyewe ikiwa nimeita watu ya jamani, njooni na chinja tufanye sherehe fulani, mnywe mle, maswala kama hayo.
Na mule
Wajua mtu ambaye ana akili timamu, Mungu, watu sema kwamba Mungu ametupatia macho mawili. Nakwambia kwamba Mungu hajatupatia macho mawili. Mungu ametupatia hizo ni tatu.
macho matatu.
Ya tatu ni ile inaona na kutambua vitu ambavyo ni siri sana, hauwezi ukajua. Na lazima ushikane na Mungu ujue ya kwamba Mungu, nitajuaje ya kwamba huyu ni mke, atakuwa mke wa kwangu mtarajiwa, huyu ni mume wangu watarajiwa. Sasa nakwambia hivi, ikiwa kuna watu wengine ambao wanataka kutengeneza biashara zao, atafanya sherehe. Wewe unaitwa tu kwa sababu wewe kimbelembele chako na umeweka tumbo mbele, uko kama fisi, utaenda ni kuchinja. Unaenda pale amechinja. Damu yoyote ambayo inachinjwa inamwagika pale ina sababu yake. Labda huyo anatengeneza biashara, wewe ukienda pale unafurahia biashara yake inawili, yeye atakuja kuwavuna nyinyi hamna habari. Harusi pia, sherehe ya harusi ina faida yake kubwa sana. Manake pale kutachinjwa, pale watu watakula, watu watasherekea. Hii picha inaenda moja kwa moja hadi mbinguni, wameona. Na pale ikiwa wewe ni mjanja, usije ukaambia ya kwamba watu wenzako, marafiki zako kwamba unaona harusi yangu jinsi ilivyokuwa. Wewe piga magoti chini, ambia Mungu asante, na umeona jinsi walivyofurahia. Ndoa yangu pia vile vile iwe na furaha hivi hivi, isiwe na lolote ambacho chakuwa na kasoro.
Hapo mambo.
Naam.
Alafu sasa tubaki tukilipa madeni, sio kwa sababu tumefurahisha watu. Haya,
Mmetaka nyinyi.
mtazamaji, naona jumbe zenu zinazidi kutiririka kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Nancy Kwamboka anasema inategemea kama ndugu wameoana, bila shaka ni laana. Kama ni ndugu ndio wameoana, bila shaka itakuwa ni laana. Zipo ndoa kama hizo.
Hiyo pia ni laana, ndio.
Mambo kama haya siku hizi yanafanyika, kwa hivyo yapo. Alafu Frederick Kiprop anasema labda hiyo laana iwe kutoka kwenye familia ama kwa wazazi, lakini wapenzi hawawezi kuwa na laana. Umesikia? Lazima wazazi, mama, nyinyi ndio mnakuja wenye laana, mnakuja mnatulaani sisi katika ndoa zetu, kila
Naam.
Sasa sisi maskini ya Mungu tumekaa kando huko, mume wako aje achukue maid.
siku ni kufurushana tu.
Kuna hapo na azae naye mtoto pale, kuna nini sema?
Si wewe sasa zile umesema Zainab umeamua kuolewa kwa sababu hujaniambia, yaani mimi mama wako hujanihusisha, utayaona.
Yes, hiyo ni 100%.
Mama, hiyo ni
Na wewe kwa nini umdharau huyo mzazi?
Malizia
sijamdharau, ni vile nimekwambia mama, siku hizi yani hii Nairobi ukiingia supermarket hivi na shilingi 1000 ukitoka pengine unatoka
Zainab, kuna laana aina mbili.
Ngoja kwanza kabla hujarudi katika hiyo laana tuitaje Tukirudi tutakuwa tunaendelea kusoma baadhi tu ya jumbe, lakini kwa sasa hivi mwelekezi wangu ananiambia tuchukue mapumziko mafupi, alafu tukirudi tutakuwa tunaendelea na kipindi hii ni Kudzacha.
Naam. Naam.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kusalia nasi. Ni Kudzacha, mada hii yetu tunaangazia hii leo. Leo ndoa ziko na laana. Je, ndoa zinaweza kuwa na laana jinsi mambo yanavyozidi, matukio yanavyozidi kufanyika humu nchini? Mtazamaji, unadhani ndoa zimekithiri laana? Ni baadhi tu ya mambo ambayo ama ni mada ambayo tunajadili humu ndani, na jumbe zenyu naona zinazidi kutiririka katika mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka na wewe pia ukiwa pale nyumbani ukitazama, unaweza tuachie ujumbe wako kwenye mkurasa wetu wa Facebook, Twitter na pia YouTube, ambapo matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja. Studioni siko peke yangu, niko naye Mambo na Mama Maliwaza. Sasa kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa tunajadili tu ama nilikuwa nasoma baadhi ya jumbe zenu, na kuna Kelvin Muhovi hapa anasema kwenye mada ya leo, ndoa zinaweza kuwa na laana mkienda kinyume cha sheria zilizowekwa na familia ama jamii, na pili pia mke kutomheshimu mumewe zaleta laana. Je, hapo mimi sisemi kitu. Alafu pia kuna mwingine hapa anasema kwamba wewe kama dada ukivunja ndoa ya mwenzako na wewe pia yako itavunjwa, ama hiyo pia inaweza leta laana katika ndoa. Mama, unadhani haya ni kweli?
Ni kweli, ukimtakia mwenzako mabaya jua yanakungoja. Ndio wanasema ukichimba kisima umejichimbia mwenyewe.
Utaingia mwenyewe. Mama, pengine tu tuambie vitu gani ambavyo vinaweza kuchangia ndoa yako kuvunjika, ama kama sisi ambao tunakuja kuolewa ama tunapanga kuolewa katika karne hii ya 20 tunapaswa kuvizingatia ili kuhakikisha kwamba ndoa yetu inasimama.
Kwanza kitu kizuri ushahakikisha roho za wazazi wako, roho zao ziko safi na unamwabudu Mwenyezi Mungu kisheria. Ndio katika ndoa msiwe mnadanganyana, muwe na uwazi. Mkikosana kabla hamujakaa, ambizaneni na mpange kila wakati, wakati wa kuzungumza, kuyatoa yale yaliyo ndani kabisa, ndio mtu asije akakumbana nayo akakustuka. Na pia ndoa inatakana mume awe mtiifu kwa mke wake na mke wake naye awe mtiifu. Manake usipokuwa mtiifu, utoke wewe mtoto wa kike, bahati mbaya uende upate mtoto kule nje. Abdalla anavolea ule mtoto na sio damu yake, atamlea akijua ni mtoto wake, na wewe unabeba laana kila leo.
Si baba ni mlezi,
Baba Zainab, tafadhali saidia kizazi chenyu.
baba ni yule anaelea, si yule anayepanda mbegu. Si yule anayepanda mbegu tu, ni yule anaelea.
Wacha iwe ndio ametoka, amefariki, wakati imefika mume wako akafariki. Unaona, ukiolewa na mwingine akilea wale watoto, kwanza ndio unapata thawabu nyingi na kubwa, kwa sababu hukutaka kufanya vile kupenda, ulitaka wale watoto waishi na maisha bora na msingi mwema. Lakini hii yako wewe uko na mume wako ndani ya nyumba na bado unakwenda nje, na wewe mume uko na mke wako ndani ya nyumba bado unakwenda nje, unazaa huko watoto mnawacha wanakuwa na tabu. Kama wanaume kuwaleta
Mama, wacha nikuulizie tu, nikupe banta hapo kidogo mama. Kwa mfano mimi namuona Mambo. Namuona, sijasema kwamba akili zake lakini namuona si chapu chapu eh. Alafu sasa nasema kizazi changu pia kiwe hivi. Na mimi wakati namuona huko nje Fadhili mambo yake yule kufikiria kwake ni kwa haraka haraka. Sasa mbona nisichanganye, kuwe na mmoja ambaye na kuna mwingine katika kuokoa jamii.
Sasa ndipo hapo unaambiwa wazazi ni wazuri kuwashirikisha, wanaona mambo kama hayo mapema. Sasa wanakuachia wewe jukumu mapema, wanakupatia hiyo akili kukubeba mapema. Mambo amuona mambo yake si makubwa makubwa, mambo yake ni msege mnege kidogo.
Haraka haraka.
Kwa hivyo umempenda akiwa hivyo, unaamua mama, mimi nimempenda, haya nenda.
Mm. Ah, mm.
Kwa hivyo utakuwa umeyavaa mapema, hata mkifanya ndoa mkiwa naye, utakuwa kila wakati ukitaka kumfedhehesha ama kumdharau, utakumbuka yale ulioambiwa na wazazi, uliyavulia nguo mwenyewe.
Mm. Mm. Ulishayavulia nguo. Mm.
Kwa hivyo pale laana itakuwa, lakini natizameni kizazi cha sasa, unakwenda kuingia kwa nyumba gani?
Mm. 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 Mama, hapo tuko kuingia katika nyumba gani? Mambo.
Naam.
Mama anasema kwamba tuwahusishe, lakini kuna wakati mama ukamuhusisha ukamwambia mama, mimi nikiwa pale KBC nakutana na mambo, akuuliza mambo yafanya kazi wapi KBC? Mfanya naye kazi KBC? Mshahara wake ni huu. Zinamfikiria kwanza. Lakini mama, kuna mwingine nimemuona pale na kampuni zake kama kadhaa. Mama anasema huyu wa kampuni ndo naona mwanangu, baadaye maisha yako hayatakuwa ya kuhangaika mama. Kwa hivyo mfuate huyu mwenye kampuni angalau kidogo, na ukijua kwamba kukilemewa huku kwako na huku kuna maanake mko na mambo pale KBC. Mshahara ukichelewa, je, mwanangu mtalipaje nyumba? Unaona kama wazazi pia wanachangia
Pakubwa sana sana. Tuna wazazi ambao ni mafisi, wazazi ambao hawashibi, wazazi ambao wakila mnofu hawatafuni, wanameza mzima mzima. Wapo. Unapata kwamba kuna wazazi ambao wanasaidia mabinti zao kwenda kudanga. Anamwambia ya kwamba jamani, na najua vizuri sana binti yake ashaleta mchumba kwa nyumba, akamwambia mama, mimi nafurahia, nataka kuolewa na huyu. Anamwambia, anaweza kumwambia, unajua maana mtoto lazima amsikize mzazi wake, mama yake aswa. Atakuja anamwambia ya kwamba binti yangu, kuna mwingine amekuja hapa jamani, ukitaka wakuvutie sana vala hivi. Anakutoa katika mavazi ya kawaida, ile mavazi ya nidhamu.
ni kumtakia mwanawe mema. Maanake anafahamu siku zote hata kuwa hapa duniani kukulinda.
Na uzuri, wakati mtoto wake ameanza kujuta, haya kilio mletea mama yake, anamwambia
Afadhali ulilie kwenye Range Rover wenyewe wanasema, si kwenye baiskeli kuonyeshewa walia.
na kitoka Sasa hapo ndio mzazi ana, unajua kuna laana zingine wewe kama mzazi umeanzisha hapa. Unajua laana ni damu. Umetoa mahali ambapo inafaa, mahali ambapo haifai, badala ya kuifukuza uwabariki watoto wako wawe na jamii njema, wawe na kizazi kizuri. Wewe unataka kuharibu kuanzia kwako. Unapata kwamba wewe mamako alikulea vizuri, wewe unapata kwamba bibi ya hawa watoto waliwalea vizuri, lakini sasa wewe kwa sababu ya tamaa, kuna laana zingine zinaletwa kwa sababu ya tamaa. Wewe mama uko na tamaa, unakuja kupata kwamba hata baba yao huyu hawa watoto umheshimu, utapata kwamba hata ulitoka mwenyewe ukaenda ukamwacha kwa sababu hana posho, kwa sababu hana hela.
Mambo pesa zinaleta heshima bana. Sasa wewe waja tu hivi ukidengereka ati tukuheshimu bana.
Pesa sio kila kitu.
Pesa zinaleta
Mtoto atatoka, utamtoa kwa bwana huyu, umwambie kwamba ule ndiye mzuri. Na mimi nakwambia kwamba wakati wowote mwanaume akikutaka, amekubali hata kwenda kuomba mwenzake gari, akuja akwambie gari ndio hii niko nayo.
matatizo yanaanza hapo.
Amekubali hata kwenda kuchukua loan akuletee.
Laana ndio inaanzia hapo, sio matatizo.
Na wakati ashapata kitu anachokitaka, hutamuona tena. Huyo mtoto wadhani atasikia vipi? Ulimtoa kwa ndoa yake ukamleta hapa, ulimtoa kwa mchumba wake ambaye angeolewa na yeye kwa sababu huyu mchumba alikuwa anampenda zaidi, waanze pamoja.
Waanze pamoja.
Wewe ukamleta kwa mwingine ambaye ni kiruka njia kama wewe. Sasa wewe huyu mtoto akiona kwamba wakati wake umeisha, akikaa chini aanze kukumbuka, mimi ningekuwa sasa hivi naitwa mama fulani, mimi ningekuwa sasa hivi hao watoto wangu singekuwa nao hapa, wangekuwa na baba yao. Hawaishi na baba yao kwa sababu yako wewe mama.
Itakuwa na shida
Huyu mtoto atakutusi.
na laana.
Hapo sasa ndio laana inaanza, kwa sababu akikutusi wewe pia kama mama utakuwa na machungu, kwani huyu mtoto ananitusi? Wewe pia utamwagia laana. Na unajua mara nyingi laana zingine zipo zinafuata watoto kwa sababu gani? Hata mama akikasirika, kuna vitu baadhi za maneno anatupatupa na ajui kuzitoa, haja azitoi. Inatakikana hivi, wewe mama, wakati unaomba, omba Mungu abarikie watoto. Kwa maneno mabaya ulitamka, mama, nyinyi mna hasira sana. Mara kidogo mtoto hajafagia, mara kidogo mtoto amekuwa amechoka, mara kidogo watoto wa kike wako na tabia zingine za kusununa. Wewe ushamtupia matusi, mtoto pia ashakurudishia, hata amekupiga mkono sasa, kwenda huko, sababu mimi ndo unaniambia hivyo, nione kama wewe utapata mwanamume. Wewe umesema kwa hasira, umesahau kuifuta.
Umeenda hivyo, itakuja kumkula baadaye. Ndio maana yake inatakikana kama mama, hata ukasirika, chunga sana nini unaambia huyu mtoto.
Lazima itakufuata.
Hata ukimwambia kwa hasira, baadaye piga makuti chini. Jaribu sana kuomba ombi la baraka, mbariki huyu mtoto apate baraka zake, ambapo akienda, sio kila mwanamume akishamuona hivyo anasema kwamba Mungu umeletea nani huyu, anakaa jini, anakaa nini? Mtoto naye amerebeka, mtoto malaika, lakini machoni mwa mwanaume haonekani.
Aonekana.
Sasa anatumika tu kama daladala. Baadaye huyu mtoto wa kike anakaa anasema kwamba nilizaliwa wapi, nini nilifanya kibaya, hajui. Wewe mama ulimlaani. Laana kama hizi zipo, lakini laana mwanaume ni ngumu. Wanaume sisi ni vigumu sana tutoe laana zetu, na ikitoka kurudi ni shida, haiwezi. Lakini nyinyi kila mara tu kwenda huko, angalia una kichwa kama paipai, una huyu na nini, hauna akili wewe na nini, una akili kama watu wa kwenyu.
Kama za babako.
Baba yako angalia, baba yako mwenyewe mwehu, ndio wewe pia wewe mwehu umemfuata yeye. Sasa hizo ni laana, wewe hujui ya kwamba ni laana. Inatakana wakati mwingine ukibaki peke yako, mwanamke anafaa awe mwanamke wa kuomba kila mara. Ukishapata chakula chako ukiwa peke yako kwa nyumba, weka nyimbo za Injili. Wewe, kama wewe basi ni Muislamu, tandika mswala, wewe omba, ombea familia, ombea watoto wako, sema Mungu, kama nitamka yeyote ambaye si nzuri kwa mwanangu, jamani naomba umbariki. Ndio maana kuna watoto wengine amesoma hadi chuo kikuu, amepata kazi, lakini akiona mwanaume akimwona hivi, akishamtumia anakula kona, anasema kwamba kulikoni tena mwingine hivyo hivyo, hadi anakuja kusema kwamba ndoa ni scam kwake, sio kwa wengine. Kwani wengine wanaolewa na malaika?
Na kuona unavyokuja.
Yeye ndio nani?
Mama, unadhani kama wanawake ama kina mama katika ile kuwatakia wana wao mazuri, mama wewe kama wewe, mimi naamini unawatakia watoto wako yani maisha mazuri, unataka yote mambo yao yawe mazuri tu, yani ungeweza ungewapa hivi, yani yawe mazuri.
Maisha mazuri sana, mazuri, wasihangaike hii dunia.
Je, unadhani katika hiyo harakati huwa tunawapotosha?
Hatuwapotoshi. Unajua Zainab, kwanza sisi wazazi kama vile mambo amesema hapo, ulivyomuuliza lile swali, wazazi wanachangia kuleta laana. Ni kweli wazazi wanaleta pia laana kubwa, wacha ya baba na mama, ya mke na mume. Mara nyingi mtoto wako unataka umpende Zainab. Sisi wamama wa sasa hatuna nafasi, kizazi chenyu, kumlea mtoto vile inatakana kulewa. Mnaharibu watoto. Manake kama ni mtoto wataka akukinai, awe mtoto mwema, awe ni kioo cha kuonesha wazazi wengine mamake ni bora, sio kumdekeza mtoto kwa vitu vya upuuzi. Sijui kama vile unasema mtoto wako akwambia, huyu nilionaye mambo mshahara wake ni kidogo, huyu mwenye makampuni mama mshahara wake mkubwa. Wewe unamsupport mtoto wako, unamharibia, unamwambia muache huyu mambo, chukua kampuni. Kila leo mzazi anataka aone mbali na akumbuke kule alitoka na vile amewalea, kama na starehe ama na shida. Ajue leo nitamwambia mtoto wangu kimbilia huyu mwenye magari na nini, nampotosha. Manake hivi vyote hata katika dini unaambua ni vya duniani, vya dunia. Wacha mtoto wako akiwa kwanza kama na umambo, wewe ndio unawasupport kama wazazi na baba. Badala ya kukimbilia ule ana makampuni, Zainabu mlete mzee wako. Ehe, baba wewe waona ukishikwa mkono utafika wapi? Mshike mume wa mtoto wako mkono. Kama ni hizo biashara anatamani, anaona sisi tutawapa hii, na nyinyi mkiendelea kile mtapata, panueni. Hakuna kitu kitamu kama Zainab ukianza maisha na mtu ule hana. Ngoja nikumalizie, atakuthamini, atakuthamini msichana wangu. Kila leo akitaka kutoka atakumbuka kule mlitoana, lakini mpate mwenye pesa yake.
Tutumie pesa.
Wasema nini? Mwatumia pesa kila siku. Ndio naona wasichana wanajitoa uhai, wasichana wanakosana na wazazi wao kwa sababu wewe ndio una kila kitu. Zainab, umuoni Abdalla, wewe uliletwa pale ukae kufulia nyumba.
Ama wewe ukue ukuta umepakwa rangi, we kazi yako tu kuangalia ukuta. Abdalla umuoni, Abdalla umsikii. Ukimwambia bebi, uko wapi? Oh, niko kwa mabiashara. Watakaje? Kwani una shida gani? Kadi hospitali iko hapo, nenda Nairobi Hospital, nenda Aga Khan, nenda hospitali kubwa kubwa zote. Ah, basi mimi nimekumisa. Ah, chukua ile kadi kwenda shopping, kwenda wewe ulipelekwa na shopping ama nani ama na mahitaji yako. Ndio unaona watu kama hao ndio wanaleta laana. Manake Zainab, mwili wako una hisia, utakaa we uvumilie. Mara ukipiga oh, niko Rwanda ndakuja bebu, ukipiga oh, sijui niko London, sijui hizi London hazikamiliki nini. Mimi niliolewa tu hapa niwe picha, kwa sababu bwana ana kila kitu.
Lakini si mama
Zainabu, ndio watoka kwa gari hii ukashuka ukaenda naye, ndio unaona mpaka wanawake wale wameolewa na watu kama hao wanakwenda hata na hao wafanyikazi wao wa kumwagilia maua maji.
fadhali.
Kwa hisia ikija unashindwa kujikontrol, unamuona huu ni mfanyikazi hata wa nyumba, mpishi, unapita naye kwa sababu ya hisia inakuja, na wewe una hisia, hutaki kwenda nje, mme wako asijue, utakosa hayo mahitaji yote unataka. Ya nini usianze na wako kule mlitoka? Ama kama yeye ana yako, kwa nini akuwekee na wewe pia utoe jasho, uzidishe jasho lako pia liko katika ile pesa yake. Kutakuwa na ndoa ya amani na kutakuwa na ndoa ile haina laana.
Mama, lakini ni sawa hapo unasema tuanze pamoja, lakini Kiswahili wake uko pale, pesa zikishapatikana sasa unaonekana wewe si mtu tena, naenda kutafuta mwingine mzuri kama yule ambaye yuko nyuma ya kamera pale ameinama na rangi yake ile, anaonekana sasa yeye ndo mrembo zaidi. Wewe ambaye ulikuwa unang'ang'ana kutafuta umeachwa huko nyuma.
Kioo. Eh.
Hapo ndo kunakuwa na Kiswahili zaidi. Kwa hivyo wewe kuja na pesa zako tutumie, wacha uniambie oh, sijui niko wapi, nakasirika nalia, lakini mwenyewe niko shopping, nazunguka tunafanya, naenda spa, nafanya massage, yaani mimi nina pesa.
Na ngoja nikwambie Zainab, nakwambiaje Zainab, naye nyinyi mnaona mnasahau kuna Mungu. Unaona, ukiwa mtiifu kwa mume wako, mtiifu kwa mke wako, yeye amchukue kwa sababu ya Zainab. Angalia tu kichapo kile atachapwa na Mungu, tena si cha binadamu, na cha Mungu hakina samahani. Utatetewa mpaka useme siku hiyo, hata kama umuhitaji Mungu utamwita, asanti Mola wangu na nilipia, kwa sababu nia yako ilikuwa safi na ukuingia kwa ile ndoa na roho mbili mbili. Kwa hivyo na uliingia kwa ndoa uwe na mume wako, akija wajua mume wako ametoka kazi saa ngapi, anafanya nini. Mwanamke mwingine wasema Zainab walikuja kuhitaji ushauri kwangu weekend, yeye mume wake amwambia niko Dubai. Uko Dubai eh? Ah, basi sasa huku kumepungua, nenda shopping tena, mwambie vizuri, nenda ukajindie. Akifika huko shopping amuona mume wake na kimada, alifanya mpaka mtoto watu akazimia supermarket. Tena vile wajeuri wa sasa, alienda kamuliza huku ndio Dubai.
Dubai, eh?
Huyu naye mwingine
Tukikutana na wewe kama siko Dubai huko huko huko.
huyu mwanamke mwingine naye akamuuliza, baby, what's wrong? What's up? Bwana anatafuta maneno
We yamekataa kutoka.
yamekataa kutoka.
Mama hapo afadhali tukutane huko kwenye shopping, sio tukutane Marikiti.
Hiyo ndio maisha mwataka.
Maanake huko kwenye Marikiti itakuwa ni kilio zaidi. Mtazamaji, naona jumbe zinazidi kumiminika hapa. Mama, kuna mmoja anasema ndoa kwa mfano mwanafunzi kuacha karo shuleni kwenda kuolewa, hiyo lazima itakuwa na laana, hiyo nayo itakuwa na laana. Mbona usimalize kusoma?
Ni kweli.
Mtazamaji, tutarudi kukamilisha baadhi ya jumbe zenu. Nafurahi sana manake zinazidi kumiminika kabisa.
Zidi, naam, na ni jumbe tamu.
Lakini kwa sasa hivi tuchukue mapumziko mafupi, tulipe kodi kwanza, alafu tukirudi mama atakuwa anatuelezea ni vipi utaweza kutambua ndoa yako ina laana.
Zainab.
Mtazamaji, shukrani sana kwa kusalia nasi. Mazungumzo yanaendelea humu ndani na mimi nafurahi tu manake we yamechacha humu ndani. Na kabla sijampa Mambo fursa ya kuzungumza, hebu acha nisome tu kwanza baadhi ya ujumbe ambao uko kwenye Facebook hapa. Arap Bet anasema laana iliisha wakati wa kina Mau Mau Fighters. Wazazi wa sasa hivi wako TikTok, wako Facebook, wako Twitter. Atakupa hiyo laana saa ngapi? Mkikutana na mtu ni moja kwa moja, kieleweke mbele. Alafu na mwingine anasema ati Franklin Indeche anasema kuna ndoa zingine ni laana, wazazi kulazimisha watoto wao kuolewa mapema ama msichana kumsengenya babake mkwe.
Kizazi cha sasa.
Hii inakuwaje jamani? Mbona unamsengenya babako mkwe? Ni vitu ambavyo wanasema vinazidi kuchangia ndoa za sasa hivi kutokuwa salama. Anasema na watch live from Kambiri Market na salamu zake. Bas, huyu ni Mluya. Amesema salamu zake zimwendee Mama Daisy na Daisy Major waingie ndani. Shukran sana kwa kualika hao. Ni Franklin Indeche anasema anatazama kutoka Kambiri Market. Huko Kambiri Market mnauza nini Franklin Indeche? Hebu tuambie. Na salamu nadhani zimemfikia Mama Daisy na Daisy ambao amewaalika katika mazungumzo haya.
Kudzacha.
Mambo.
Naam.
Kabla pale mwanzo, kabla tuende mapumziko, mama ametushambulia sana mpaka mimi nikafeel kama ambaye ananizungumzia mimi. Lakini sasa tuangalie hizi ndoa. Katika ndoa mmekaa, mmeoana, pengine mimi na mume wangu tumeoana, tumekaa miaka 10. Ni vitu ambavyo vipi ambavyo unaweza kaangalia tu ukajua hapa itabidi turudi nyuma kidogo.
Naam. Ndio nilikueleza kwamba Mungu hakutupatia macho mawili. Mungu alitupatia hizo macho matatu. Jicho la tatu huwa ukitaka kuwa nayo ifanye kazi kuifungua, ni Mungu ndio huwa anaifungua. Unaweza kuwa nayo na hujui ya kwamba nini inaendelea. Kwa sababu ukiona hicho jicho la tatu unaweza ukaenda hata katika familia ambayo tayari ililaaniwa, naye wewe utajua ni nini, ijapo huwa ni vita kubwa sana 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 kupigana na laana hadi uivunje. Na ikitakikana ukishajua ya kwamba hii boma imelaaniwa, huyu mume wangu alilaniwa, kuna visababu utaviona, kuna dalili, kila kitu. Hata mradhi ukiwa na ugonjwa kuna dalili zingine inaonyesha, utasema kwamba hii ni malaria, hii labda ni ya kuendesha, hii labda ni na nini, sababu ya dalili. Dalili ya familia iliyolaaniwa, jambo la kwanza ukienda utakuja kupata kwamba mbona tupati watoto, huwa inafungwa. Haya, mnaenda hospitalini mnapimwa, nyinyi nyote mko sawa, basi tatizo ni nini? Unapata pengine huyu jamaa labda yeye katika kurukaruka kwake ana watoto kule nje hajakwambia, na hiyo inaweza kuwa moja ya laana vile vile, manake wale wanateseka kule, wale wanalia kule, wale ikifika wakati wa kula hawali, naye yeye hapa anakulia vizuri, amekataa kukubali wale ni watoto wake.
Na wale wanateseka
Nakwambia kwamba hiyo pia ni dalili. Sasa inafaa mnakaa chini kama mwanamke ndio ujue ya kwanza, hii si bure, kuna kitu. Mume wangu una mtoto nje, mume wangu kuna msichana ulitesa. Maanake unapata kwamba kuna wanaume wengine kabla aoe amekuwa na hawara, amemwahidi dunia mzima, ameruka na yeye viwanja, kufika amepotea tu jinsi umeme inavyopotea.
Inaitwa kufanya mazoezi kabla ya mechi.
Baadaye sasa ndo laana baadaye inakuja kumfuata. Sasa akifika katika ndoa halisi anapata kwamba hii ndoa yangu iendi jinsi inavyoenda. Sasa hapo ndio mwanamke atakaa chini aseme, amweke sana sana wanawake ndio hujua mambo kama ya upesi, kwa sababu nyinyi wanawake ndio huwa wako karibu na Mungu, wanapenda sana masuala za maombi nini na nini.
kusoma
Sasa kupata mwanamke kama huyo ni furaha kubwa na tena ni baraka kubwa kwako. Akishaona atakuweka chini akuulize, da, mume wangu ulikuwa na mpenzi fulani ukamtesa, mume wangu ulikuwa na una watoto nje na nini. Ukishamwambia unatoboa siri zako zote. Sasa hapo ndio anajua kudeal nayo sasa. Hapo sasa ni maombi tu, hakuna kitu kingine. Lazima sasa upende usipende, wewe mwanaume lazima manake unataka mafanikio. Hapo sasa ndio kuvunja laana. Sasa utapata kwamba katika ukienda kwa kanisa utafunzwa jinsi ya kuvunja laana, utaambiwa, utaelekezwa jinsi ya kuvunja laana. Maana mimi si mtaalamu wa kidini. Sasa pale utaenda utaambiwa fanya hivi, fanya hivi, omba Mungu ataku. Maana kuna laana zingine lazima upende usipende, utaambiwa kama huyo mwanamke yupo, labda alitamka neno ile imekufunga. Neno peke yake, ulimi ina nguvu. Utaenda umwombe radhi, mwambie tafadhali, Na kuomba radhi, mimi nitakulipa kiasi fulani cha hela, nifungue tu, nisamee. Hata kama ni mwanamke, yeye vile vile ataenda aombe radhi kwa wazazi, kama ni wazazi afikirie, ama alichezea wanaume, aliona kwamba yeye basi ni kigoli, wakati ako kigoli yeye anaona kwamba yeye ni tausi, yeye ni malaika, anadhani haitakuja kuisha. Amechezea wanaume wa watu, amewaila hela. Sasa inafika mahali inaanza kumkula. Sasa ikifika mahali kama pakikumbuka, basi yeye vile vile ataenda
Mambo, mimi nimepewa hela nikatae. Umenipa, sijakupokonya, sijaingia kwenye mfuko wako. Wewe umekaa tu hivi ukaona, Zainab huyu
Hela
itakulamba.
anakaa kambaye anahitaji hizi shilingi 50,000, wacha nimpe mwenyewe akanunue viatu.
wewe kama mchana hizi hela.
Sasa mimi nikatae niseme, oh, sitaki. Umenipa pesa zako wewe mwenyewe, mimi sija kuomba, sijaingia kwenye mfuko wako, yani sijamwibia mtu yoyote, mimi nikatae. Jamani.
Hakuna mtu anaweza kuingia kwa mfuko yake hivi. Sana sana wanaume, mimi nakuibia siri. Mwanaume aingie kwa mfuko hivi akupatie shika hela na hujamfanyia kazi, huyu ana lengo. Jiulize anataka nini?
Atajua mwenyewe na malengo yake mama.
Nao ndio wa kuchana mbuga.
Mama, kwa hivyo mambo anasema kwamba itakuwa ni kama kwa mfano mnafika katika ndoa, kupata watoto kunachelewa, lakini mambo mimi anasema ati kwamba tuwe na mpenzi mmoja. Mama, sasa wewe tangu umebalehe mpenzi ndio mmoja mpaka uje uolewe, tuepushe laana.
Umeenda.
Unakubaliana naye?
Nakubali kwa sababu kwanza laana kuimaliza ni rahisi. Mjue kwanza nyinyi wenyewe wawili tumeoana, mume anakwambia Zainab, tumeoana, lakini kule kwetu watu kimbia usiku, lakini mimi sikimbii. Waona, anakwambia na anajihadhari yeye mwenyewe mapema. Kwa hivyo tukienda kule kwetu, wakati wa kulala ukisikia mabati korakora ama usikie watu wanakimbiza miguu huku wakizunguka nyumba, usiogope, hiyo iko kwetu. Unaona, akikwambia haraka, hiyo laana Zainab haiwezi wafikia nyinyi na watoto wenu. Mtaanza basi, wewe umeniambia ni kweli iko, ambia ni kweli, hata siku tutakwenda utajionea. Unaianza kuipangilia maombi, kutafuta na mapema.
Kwa hivyo tuwekane wazi na mapema.
Sio kwetu watu ni warogi, kwetu watu wanakimbia, sikwambii mpaka uje uone. Sasa ndio laana itakuwa kubwa juu pia wewe utatia mdomo wako pale, utasema ndio maana mambo yetu haiendi, ndio umekaa kila na laana.
Ndio maana kila siku usiku washtuka shtuka.
Sasa wewe ndio unamzidishia nini ile. Lakini mapenzi mkiwa wazi, maana mshaoana mko pale tena siku hiyo penzi bichi bichi bado mwapendana. Wajua nikimwambia neno lolote alitavunja hili penzi, unaanza unamwambia. So we akikwambia vile, hata we ukiwa mke wake utajua anahitaji ushauri, tuanzie wapi? Kama nyinyi ni Wakristo, nendeni kwa mapasta. Kama nyinyi ni Waislamu, fateni masheikh, masharifu, maustadh. Mkae chini mwambie ustadhi, mimi nimeoleka lakini kwangu huwa hivi na hivi na hivi, tufanyeje? Pale atawambia mwanze kuomba, kutoa sadaka, kufanya nini. Na kama kuna mume ambaye ukiwa naye mara nyingi unaona huu mume haridhiki, leo yuko na huyu, ushakwenda ukapigana na huyu, ukitoka ushakwenda kupigana na huyu, ushapigana na huyu kwa sababu ya huyu mume. Ukimwambia oh, niliachana naye, kweli aliachana naye, na huu mwingine watoka wapi?
Lakini ana mwingine.
Mwangalie sana, hao ni wale wanaume wa kubaka, wa kushikashika wa mama ovyo ovyo. Saa hizo Mwenyezi Mungu naye anamlipia, analipia wale wote walifanywa vile. Kwa hivyo ni mapema akwambie, mimi Zainab nikianza life uteenager, wajua iko wengine wanafanya vile hawataki, ni kampa na ujuaji ya sasa ya kizazi cha sasa. Akapitia. Usione haya kwa sababu mke wako ndio mamako wa pili, mume wako ndio babako wa pili.
Wa pili.
Kaeni chini mwayatatu, mwambie mimi Zainab sijui ninaonaje. Mimi ambapo nilipokuwa kijana kijana, tukienda madisco, sijui tukienda wapi, tukienda wapi, nilikuwa sitaki kumuona msichana. Asiponipenda namshika kwa nguvu bila idhini yake hivi hivi. Pale ndio unaona mnaweza saidiana. Basi oh, ndio mume wangu ukawa hivi, ushibi Wasichana.
Mm.
Unaona sasa tutafanyaje? Kwa sababu na wewe amekufungulia, anahitaji usaidizi kwa sababu amekupenda na ameona tabia zile afanya hazifai.
Mm.
Pale pia mrudi kwa vitabu, rudini kwa msikiti, rudini kwa makanisa. Juu kizazi cha sasa kuambia uende kanisani, labda huko waende kupeana date, badala ya kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu afanye yao, wanakwenda date. Wengine badala ya kwenda misikiti wanaenda kuoneshana, leo nimevaa buibui gani, fashion nini, ule ana unataka afanyeje? Kwa hivyo ni sisi wenyewe tujue kujicontrol, kujiepusha na hizi laana.
Mm.
Na kuambiana ukweli
Mm. Kwa hivyo tuwekane wazi.
wazi,
Ukiona kwa mfano ule mpenzi leo umemshika na huyu, kesho ni huyu, unajua kwamba hapa lipo jambo ambalo linafaa lifanyiwe kazi. Na pia ile migogoro ya nyumbani tu kila mara si.
lifanyiwe kazi ya kila leo.
Mm.
Huyo naye muangalie, alikuwa atoa maneno machafu machafu kwa wazazi wake kila wakati.
Mm. Mm.
Ndio sasa unaona nyumba yake haina peace.
Mm.
Majirani tu wakishaona wasema washakuja, tuzimeni redio.
Ah, tuwasikize sinema yataka kuanza.
Ehe, wao ndio redio tuwasikize.
Kwanza hiyo ni mbaya hiyo, kwanza tokea hata kifo inaitwa laana ya usununu.
Lazima
Mm.
Yaani mwanaume anasunununu tu, mwanamke pia na saa zingine anakusununu tu, alafu mnarushana maneno. Yaani badala ya kumuona yeye unamuona yeye anakaa kama shetani mbele yako.
Lakini si wafaa watu watifuane tifuane kidogo ndo wapimane.
ndio vitu kama hivyo vitoke na usiviache viendelee, juu vinakuwa donda sugu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati ukiona kitu kama kile, kaa chini, mwambie mi nataka twende kwenyu tukatembee, uombe tu wazazi wako radhi. Oh, sijawakosea, mwambie twende tu.
Mm.
Na unajua mzazi kila leo hata umfanyie nini, ambapo ukirudi kwake na uwe na ile imani, unajua ni mzazi wangu, nimekuja mamu, unampiga hug kwanza, hata anashtuka, huyu ule alikuwa akinitukana.
Mm.
Unaona, unarudi chini, unamwambia mama, mengine nilifanya kwa sababu ya ujana, kwa hivyo naomba unisamehe, nakuja na mke wangu, nimejishtaki kwake, tumekuja utubariki na utusamehe, tukaishi
Naam.
Mm.
vizuri.
Na wa ahadi ndogo ndogo, mtu anakwambia nitakuletea mke wangu, nitakuletea jioni nikija, lakini akija aleti. Pia pengine hii ni jambo la Mm.
Wanyima wazazi wako vitu vyote ni rahisi Zainab, na ukivipiga picha unaviona.
Mm.
Mzazi wako saa ile anahitaji, hata saa ile hahitaji.
Mm.
Jifanye tu wewe hayawani, hata kama ni tajiri vipi mamako, tumia hata 1,000 hata 500. Mzazi ataimba hiyo pesa kijiji mzima, jamani jamani, mtoto wangu Mungu tena vuta nguo pu, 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 mbariki
Amenipa.
Hiyo ni baraka.
Zainab, Zainab ameniletea, na hata si milioni, ni hii kitu kidogo umempelekea.
Mm. Mm.
Kwa hivyo the way vile mzazi wako anazidi kukuombea na kukubariki, unakuwa utakuwa wa kutoa na kupata.
Mm. Mm.
Ni wenyewe wanajifungia baraka za kupata.
Mm. Mama, nadhani hii itakwenda kwako. Kuna mmoja hapa anauliza, je, ndoa ya watu wa clan moja, nadhani anamaanisha kwamba ukoo mmoja,
Mko mmoja.
inaweza kuwa na laana?
Unajua inategemea ni ukoo kufika wapi.
Mm.
Unajua kuna mtoto ule wanyanya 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 huyo wa ukoo wa mbali, mnaweza ile haina laana.
Mm. Tutafutilia. Mm.
Lakini kama wewe unajua hawa ni wale wa mstari, kwanza mtoto wa mjomba achana naye, achana naye kabisa.
Mm. Mm.
Wao wajomba ndio wanaheshimika na ndio unaona wanahitajika kwa mambo mengi, laana zao mbaya sana, wachana naye.
Mm.
Kama hujahusika kulingana na ujue huu ni wa mbali na kizazi chetu, ni wetu, ndio ni familia, lakini si ile ndani sana.
Mm.
Huyo hapo sioni kama kuna laana kimimi, kwa sababu kuna mila hata nyingine watu kimila chao wanaoana, mtoto wa shangazi na mjomba wanaoana.
Mm.
Wanasema mtoto wangu na mtoto wako sisi ni ndugu, lakini mama mbalimbali. Una kijana na mimi na msichana, utasema acha waoane, mali isitoke nje, mali ile yote ibaki wapi?
Mm.
Pale pale kwenu kwa familia.
Katika boma. Mm. Mm.
Inatokea, lakini si asiri ni ya kuambiana, kujuzana.
Aha. Ya kuweka wazi, si ile ya kutoroka kuacha ninio school fees shuleni. Whoop, ama ulitupa uende ukasage unga, watu wanasubiri nyumbani unga uje, mambo mwenyewe ashakuteka nyara kwa hiari.
Ayashatekwa. Mimi kuna mtoto wangu mmoja tukikaa naye saa ingine mimi humtizama, wajua sisi wazazi, namtizama naona Aja kaka, mi ngamwambia wewe, kuna kitu wa mtu ulichukua?
Mm. Mm.
Anashangaa, anacheka, mama, mimi vile umetulea.
Mm. Mm.
Naambia sioni kuna kaa ufikirie, na kama iko kamwombe msamaha umrudishie, hata kama alikuwa classmate wako, vile watu ubulbulu watu.
Eh. Eh.
Naambia kama ulibul moja mrudie, muombe msamaha akusamee, juu the way vile nakuona huendi ukiwa timamu timamu.
Mm. Mm. Naam. Mama, tumetaja baadhi tu ya mambo ambayo yanachangia ama vitu ambavyo unaweza viona katika ndoa ujue kwamba hii ndoa haijakamilika na inabidi turudi nyuma. Kuna watu ambao sasa hivi wanatutizama naamini pale nyumbani ambao mambo haya ambayo umeyataja kila wakati wana migogoro, wao ndo wakifika tu majirani wanasema haya sasa ni kupunguza sauti ama kuzima haswa tusikize.
Za kuzima si kuzima redio tuwapatie hao.
Tusikize ama pengine wamekaa kila wakati ama watoto wao wanapata watoto ambao hawaeleweki tu vituko ambavyo vinafanyika. Sasa mambo wanasema maji yashamwaika.
Tuyagange vipi
Sasa ni vipi ambavyo wanaweza fanya kuhakikisha kwamba tunajaribu kusuluhisha ili
ili tatizo
kusahihisha, maanake tufute kidogo, tujaribu na kama ngoja hata tuliandika pengine na kalamu, lakini tujaribu kufutafuta kidogo ili mambo yawe sawa. Mambo wewe ndio utaanza, alafu mambo nani mama amalizie. Vitu gani ambavyo tutafanya kuhakikisha tu kwamba sasa mambo maji yalishamwaika, tunaelewa, tumejikuta tuko katika shimo hili, lakini tupambane tuhakikishe kwamba mambo yanakuwa sawa.
tuyagange
Ile hapo kuna kupambana moja, hapo hakuna kwenda kwa kanisa mbili, hapo kuna kwenda kwa mganga.
Mm. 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 Mm.
Manake laana huwa inaibuka hata baadaye, baada ya miaka kadhaa inaibuka. Laana hufuata hata wale mahubiri wanahubiri.
Mm.
Unapata huyu ni mhubiri amebeba Biblia, lakini unakuja kupata
Mm.
vituko vyake.
kwamba vituko vyake anafuata tusichana tusichana.
Mm.
Wewe unajua utamlaumu sasa kwamba huyu anahubiri injili gani? La, yeye mwenyewe haja kujitambua ya kwamba kuna laana inamkula.
Mm. Mm. Mm.
Labda katika ujana wake, jinsi alivyosema mama, alikuwa mbakaji, labda katika ujana wake alikuwa mkorofi, labda katika
Mm.
Mtoto asiyosikia
ujana wake alikuwa anafanya vitu ambavyo havifai.
Mm.
Inakuja kumfuata wakati ambapo sasa imekaa
anatubu.
Mm.
kama si yeye ama wanaye.
Mm.
Sasa vitu kama hivyo unaona kwamba inafaa ujielewe, ujue kwamba wewe mwenyewe kama mtoto wa kike umeolewa, inafaa ujielewe katika familia yenu ni laana gani wewe inawasumbua, ni kitu gani ulichokifanya kibaya, wanaume wangapi ule wadanganya, wanaume wangapi walilia kwa sababu yako, kuna laana ya machozi.
Mm.
Sasa ikiwa unajua, muulize hata huyu pia ya kwamba wewe wakati ulikuwa wewe ni kijana, ni nini ambacho ulifanya ambacho hakifai, ni nini ambacho ulikifanya kitu ambacho inatufuata hadi sasa. Ukishajua ni wewe moja kwa moja mnaenda, kuna namna ya kuvunja laana. Kama nyinyi ni Wakristo, kuna dhabihu mtatoa, lazima mtoe. Wakati unaenda unalia, unadilia Mwenyezi Mungu, unabeba donge nono, unaenda unaweka pale madhabahu. Madhabahu ndio upigania watu kama wewe ni Mkristo, sababu vita hivyo vyenyewe hata pastor haizi akapiga, lakini ukishamueleza atakuelekeza jinsi ya kuomba. Kuna madhabahu, kuna dhabihu utatoa, itakupigania. Madhabahu pale itakupigania, na madhabahu vile vile inaweza kuwa kwa nyumba yako. Nyumba inaweza kuwa madhabahu vile vile, unaigeuza mahali pa kuomba, unaomba ukikiri kwa kinywa chako ulichokifanya, ukililia Mwenyezi Mungu. Mtoto anaweza kosa hata kuongea, ama ukose kupata watoto, ama watoto wanakuwa tu ni walevi, ni hawaeleweki, ni mweofunza vizuri. Hiyo ni laana. Sasa ukishagundua kitu kama hicho ilitendeka, unalia. Maana kuna watu hata wengine waliavya mimba. Hiyo kitu inakuja kukufuata baadaye. Wewe uliavya, unataka hawa ambao umeleta ndio wazuri kuliko yule ambaye uliavya.
Yule ulitupa.
Sasa hiyo lazima upiganie wewe mwenyewe kwa kinywa chako, toa pesa yako, jasho yako yenyewe, toa mwenyewe, peleka kwa madhabahu, lilia Mwenyezi Mungu, wewe Mungu nisamee, nilitenda haya na ivunje, wacha mimi ndo nikunywe hii kikombe cha damu, niwe wa mwisho, imalizike. Na Mungu lazima atasikia ombi lako na ataimaliza.
Naam. Mama, kabla sijakuja kwako kutuambia tu kwa mfano umejipata hapo, utakuwa unafanya vipi kuhakikisha kwamba mambo yananyooka hata kama maji yamekwisha mwagika. Kuna mmoja hapa anasema huyu anaitwa Abi Dennis Kioko, anasema mama, waambie wengi wa wanadada wetu huolewa na pesa, haolewi na mwenye akili ama anayemiliki hizo pesa. Pesa ikiisha, vita, mauaji kila mahali. Sasa Pesa zinanunua kila kitu, mbona huyu anakuwa hivi? Alafu huyu anasema Kipara original mwenyewe anasema anatizama kutoka Manyara, Tanzania. Anasema ndoa za sasa hivi ni vituko, mateso, ni sawa kama mchezo wa kitoto. Ndoa inafungwa juzi, kesho kutwa imekwisha vunjika.
Na.
Sasa kwa hivyo ndo mambo siku hizi, mambo ya ndoa haya.
Ni kweli.
Alafu kuna mwingine hapa anasema ndoa ya Kenya hakuna. Sasa sijui
Kenya tu wakuona
naona huyu ni kama yamemfika mpaka anasema ndoa hakuna Kenya, ni kama yamempata na yeye. Mama, tumekusha jipata hapo katika matatizo hayo, mambo hayaendi. Je, tuachane ama turudi kwa wazazi tukawaulize hapa tunafanyaje?
Kuachana sio suluhu. Unaona, ndoa ni kama mtoto vile unamlea. Unaona, ukipeleka mtoto wako skuli unamlipia pesa nyingi, hashiki kitu. Huwezi give up.
Unamhamisha.
Ati useme sababu hashiki, ajielewe, umwache. Angalia ni nini kile anapenda anaweza fanya. Kama ni mpira, si utampeleka akacheze mpira, itajilipa na njia ingine. Kwa hivyo kusema ati uachane kwa sababu laana zimeingia, Mungu anatupenda sana Zainab. Wewe hata bila kwenda msikitini, kanisani, kaa kwako, angalia hii imetokea wewe na bibi yako, toa fungu lako la riziki ile Mwenyezi Mungu anakupa. Kuna watoto mayatima, wafanyie kitu.
Naam.
Kuna nyumba ya Mungu, kuna takana speaker, kuna takana microphone, kuna mazulia haya.
Naam.
Unaweka nia kwanza, unamwambia mimi Mungu wangu nimerudi kwako, nilikosa, nilitenda dhambi na binadamu hawezi futa, na nimeteseka kwa muda, hata wewe umeniona.
Naam.
Natoa hii akiba yangu bila kujifikiria mimi, ni stiri wale ulituambia tuwastiri wajane, wale wake hawana waume, watoto. Ninatoa hii sadaka yangu kwa niaba ya kosa langu, unisamee na unijibu Mungu wangu, nitengeze. Zainabu, hiyo inakwenda moja kwa moja.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe, ndio unaona kila mtu analilia yatima, ajui starehe, ajui mama, ajui baba, hakupata starehe zote za wazazi wala ye ni yatima, mtu mmoja peke yake kwa hii dunia. Ukimstiri ule, unastiri wengi na utamstiri badilia, ingekuwa mwizi ama awe danguro ama awe ni ule kamu stea akitupwa tupwa nje, hana wa kumtetea. Ukimlisha ule vyema na umweke, ama pia kama una uwezo chukua mmoja, mwambie Mungu, namchukua namlea kama mtoto wangu. Na wewe mke, mtumlee kama mtoto, sio kumfanyisha kama hapa mfanyikazi kwa sababu hana mwenyewe. Tumlinde na sisi tuna hili tatizo tonda, inakuwa rahisi, unaweza kuishi vizuri na amani. Na aliyesema hakuna penzi Kenya, ni kweli, ajua amepitia nini, hakutupa sababu za kufanya aseme penzi hakuna Kenya. Hakuna pahali hakuna penzi, kwa sababu inatoka kwa Mungu mwenyewe. Kitabu chake kimesema tupendane, tuzae, tujaze dunia. Kwa hivyo lazima penzi lipo. Kwa hivyo abadilishe system yake. Kama yeye ni mkali, kama ni wa kuudhika, kama ana subra, amlilie Mungu sana, ampe subra. Zainabu, hakuna kitu, subra ni nzuri sana, kwa sababu unaona ukiwa una subra, labda utaki kufutwa kazi, unaambiwa wewe enda kufuta kazi, hataki kuambia, labda na unaambiwa hivyo ndio uwe ujilainishe ufanye kazi vizuri, si unifute. Hasara ni kwa nani? Kwako utafutwa. Lakini unaona kila leo, omba subra. Umeambiwa neno kama lile, kaa chini ufikirie, kwa nini aliniambia, ni wapi nimeenda makosa, nijirekebishe. Kwa hivyo pia penzi, kama huyu asema hakuna penzi, liko, ni wewe mwenyewe hujajua mtaratara ule utaupeleka vile.
Taratara hapo ndo tunaachia mama. Hey, mama ametupeleka na mtara mtara. Lugha ya mtaani kabisa. Mama, mimi nimependa sana mawaidha yako, na tunasema mwenye masikio Amesikia na afuate.
Amesikia. Na
Kwa kutaja tu, kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanatazama. Nisipotoa shukrani nitakuwa nisipowataja nitakuwa ni mwenye kukosa shukrani. DJ Tomrez nitataja tu kwa majina, Frederick Kiprop, huyu mwingine anaitwa Zexi, alafu kuna MC Vince na George Kocha, Arap Bet. Yani hao wote walikuwa wanatazama na wametuma jumbe zao, sitoweza kusoma kwa sababu ya muda. Nasema shukran sana, mimi nimefurahia, na siku zote tunasema sisi tunatoa tu mchango wetu hapa, tunatoa mawaidha yetu hapa ndani. Wewe pale nje ulipo ndo unajua kiatu kinakufinya wapi, unashika yapi, unaacha yapi. Mama, sijui niwape sekunde mbili mbili tu za kuaga, manake mwelekezi anasema tulipaswa kuwa tumekusha ondoka.
Ay.
Ehe.
Asante sana. Mimi naweza kusema kwamba shukrani kuu na cha msingi kila mtu aangalie ni nini ambacho anatamka, ni nini anachokifanya, na azingatie kuweka furaha kwa nyuso za watu wengi, ndio atapata baraka, na hususan kwa wazazi
Asante mama.
Mimi nafurahi sana, ningependa kuambia wazidi kuangalia shirika la KBC Kudzacha na vipindi vingine vyetu, na tunapokosa ni kama hiyo, watujuze, isiwe ni laana, watufunze.
Kweli mama.
Napenda fans wangu wote, naambia karibuni, karibuni KBC, jazeni, tumeni jumbe, tupeni mawaidha na maswali pia.
Swali kuna nyimbo inasema mafansi na wapenda huo. Nadhani hiyo ndo mama
wote.
Wote.
alikuwa anaenda. Sasa ndio hivyo, mwelekezi anasema pia ati watume mpesa. Huyu anatutafutia maneno huyu. Mtazamaji, nasema shukran sana kwa kutazama Kudzacha hii leo. Nimefurahi sana kuungana na wewe na hapa ndani mazungumzo. Tunatumai kwamba kama nilivyokuwa nimetaja pale awali, umejifunza mawili matatu. Yale ambayo unaona ni mazuri yafanyie kazi, yale ambayo unaona hayana maana yatupilie mbali kabisa, manake sisi hapa ndani si ati sasa sisi ni wajuzi wa kila kitu, hapana. Tunajifunza kutoka kwako wewe, na wewe pia unajifunza kutoka kwetu sisi. Mimi naitwa Zainab Said. Kwa niaba ya wenzangu wote hapa ndani tunasema shukran sana kwa kutazama. Mwenyezi Mungu akiridhia tunakutana tena hewani wakati mwingine, lakini ukumbuka vipindi vyetu bado vinaendelea. Zidi kutazama KBC Channel 1.